Wengi wenu mnanifahamu kwa jina, naitwa Evans M. Tagaya, aliyekuwa mratibu wa Chadema Msingi jimbo la Ulanga Magharibi. Tumepambana na CCM ya kutosha kwamba tuitoe madarakani, sivyo? Ni mara mia mbaki CCM nawaambia. Nyinyi Chadema muifahamu vizuri, naifahamu kuliko nyinyi. Mwaka jana nilikuwa na Mbowe hapa, kama mnakumbuka. Alisemaje? Na naomba vyombo vya habari pelekeni hivyo, kama anajibu atujibu. Alisemaje? Kwamba Chadema tumefunga milango ya kupokea makapi kutoka CCM. Chadema, yule jamaa kati ya wezi, Mzee Magufuli ukishinda, naamini unaenda Ikulu, mimi nitakupata Ikulu. Mtu wa kwanza kuanza naye ni Mbowe. Alisema asiyefanya kazi na asile. Naomba ajibu wa Tanzania, Lowassa amefanya kazi gani ndani ya Chadema? Mbowe amenunuliwa. Chadema nyinyi hamjui mchawi wenu, mnaenda kumjua tarehe 25 na sio mwingine ni Freeman Aikaeli Mbowe. Mimi nimekaa naye kwenye mkutano na vikao vya ndani pale Morogoro, namfahamu kuliko nyinyi. Leo kuna marafiki zangu hapa, inauma. Walisema Chadema kati mtu, kwamba hapa ni haki tu Chadema. Anayegombea ubunge alikuwa namba ngapi? Kwa tiketi ya Chadema alikuwa namba ngapi? Siku anapewa nafasi nilikuwa Dar es Salaam. Alilia kuanzia asubuhi mguuni kwa Mbowe mpaka usiku anapewa ile nafasi.
Pasua tu bwana, usihofu bwana.
Namjua vizuri, anaitwa Alphonce Mbasa.
Dola hii.
Kama ana majibu,
Wote muhtasari wote.
kama wanachadema wana majibu, wamjibu Evans, na wajua kwa document, siongei kwa kubahatisha. Naenda Lupiro kuambia, naenda Lupiro kuambia, na nitarudi kuambia kwa sababu mkutano huu ni wa mkubwa.
Usihofu bwana. Habari zimeshafika, usiogope.
Mheshimiwa baba yangu Tingatinga Magufuli, mtu anayesubiri kuapishwa, kura zimeshatosha. Niwaambie kitu kimoja, wamemkata Imelda anaitwa Malei. Nilikuwa simuungi mkono, lakini siku alivyokatwa iliniuma kwa sababu napenda haki. Mimi nilikuwa namuunga Baragaju na nitamuunga. Na niwaambie CCM, Chadema wangeendelea kumwacha Dr. Slaa, wangemwacha Baragaju agombee, leo CCM wangelikosa, kwa sababu Chadema haina haki, hawapendi wanahubiri, wanafanya biashara. Leo kuanzia siku ya leo, kwa dhamira yangu sijashawishika. Sumai anatuambia hana chama, yuko Ukawa. Hatuwezi kumpa mtu nchi mtu ambaye hana chama. Mimi nina chama kuanzia leo, na chama hiko ni Chama cha Mapinduzi. Nimejiunga kuanzia leo, naenda Lupiro, nitarudi hapa mkinihitaji. Mponda oye!